Sawa, umezungumza kwamba tu wasanii waache roho mbaya.
Ya
Wewe ni mkongwe sana kwenye career ya muziki na ukiangalia wewe ni mkubwa kuliko Harmonize.
kabisa
Kwa nini usizimalize tofauti zako wewe na Harmo, kusema kwamba mimi ni kaka, wewe ni mdogo wangu, haya yanaendelea kati yangu mimi na wewe tumeyamaliza, umsamehe ukaendelea tuna maisha yako?
kabisa.
Na ikitokea amekuja kukuomba msamaha, what if kuna nafasi ya kumsamehe Harmonize?
Nashukuru sana. Umesikia swala lake yeye liliingia mpaka familia yangu imeingilia kati. Sikupeleka matumizi. Kwa hiyo watoto hapo maana kwamba wanalijua hilo. Ni bora usingeniahidi. Ndio narudi pale pale. Ni bora mtu usimwahidi kabisa, yani kausha. Unapomwambia mtu tarehe fulani mimi nakupa mzigo, alafu mzigo kweli ukaja, alafu kajichimbia mwenyewe, si vyema. Kwa kweli mimi nijisikia vibaya sana kwa sababu mke wangu kahangaika sana. Katafuta hiyo pesa kwa shida sana mpaka watoto wakaenda shule. Kwa mimi kama mwanaume nijisikia vibaya sana kwa sababu mimi nawalea watoto wangu siku zote, nalipa ada siku zote, napambana wanangu siku zote. Lakini hicho kitu kilinikuta kwa sababu nilibweteka nikijua kwamba mzigo ule si upo na ahadi ni deni. Mzigo unaingia na mimi napewa hela yangu. Sasa mzigo umeingia, umeninyima haki yangu. Haya, mimi naanzaje kukusamehe? Kwa sababu watoto tayari kule sasa ona kama baba sio. Haya, yule mzazi mwenzangu anaonaje? Baba labda kafanya makusudi. Mimi nilikaa, ndio maana kabla ya kufanya maamuzi nirudi Mwanza kwanza. Mimi nataka niwaambie, sikuwa na nia mbaya. Nirudi Mwanza nikatulia zangu kimya. Kosa ni yeye kumruhusu Mwijaku kuniattack mimi. Narudia sababu wengi wanajua mimi ndo niliyeanza, walianza wao. Na haikutosha, Mwijaku akatengeneza na wimbo. Akatoa na zawadi kwa yule mtu aliyeimba kunitukana mimi. Hebu angalia hiyo. Lakini nyinyi leo mnaona kama Hbaba ndio chanzo. Mimi sio chanzo. Mimi nimeona sina pa kujitetea, acha nijitetee sasa. Acha nizungumze. Sababu kama watu wameamua kufanya hivyo, acha na mimi basi sasa tu nifanye, sababu tuonekana mimi ndio mwenye makosa, kumbe wao ndio wana makosa. Wanataka kuficha makosa yao. Si nasubiri hakija kuongea yeye, nitakuja kuongea sasa. Nimesema leo nimeongea ni 8%. Bado 92. Tazungumza kwa sababu bado namlindia heshima yake kama mdogo wangu. Lakini itakapofikia hatua akiongea na mimi ndo nitaongea sasa, ndo tutamwagika. Tunasubiriana. Yake iongea na mimi ndo nitaongea. Issue yako ya kusameheana kwa mimi kama Hbaba, Taslim plus Cargo washatoa msamaha, Wasafi Bet washatoa msamaha, kwa sababu msamaha ni fedha. Mimi nimelipwa fedha, ndio msamaha. Leo watoto wangu wataenda shule vizuri, nimepata hela. Sasa wewe ukipata na sisi tupate. Chungu, alafu nyinyi hamjajua, mnafanya hizi habari lakini hamnaga uchunguzi. Kuna kitu kinaitwa uchunguzi. Ukimwona mtu anajisifia sana, mfanye uchunguzi wa chini kwa chini, kuna nini kinaendelea. Sio mimi nakusifia mimi na hela, na hela, afu na hala chini. Nini sasa? Haileti maana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi swala la msamaha ni yeye, nimemwachia yeye, atajijua yeye. Mimi nachojua sasa hivi niko na Wasafi Bet, cha pili nipo na Taslim plus Cargo, nipo na mabosi zangu. Yaani hapa niko na mabosi zangu. Sasa kuna nini tena kingine ndugu zangu? Na ngoma ni mbili. Kuna ngoma hiyo na kuna ngoma pia ya chama. Sasa kama nimekosa chochote nisiongee. Mimi hata niite tu niambie bana shika buku, inatosha. Nasema nimelipwa. Yale malipo nitagawanya. 500 nitaipeka kwenye familia, 500 nitabaki nayo, mimi nitanua hata Big G nitatafuna. Nitasema asante nimepata. Sasa nisiongee ukweli. Aya, leo na kesho nimepata tatizo, nimesimama hapa, naomba msaada. Watu watasema nini? Hbaba ulifanya ngoma kubwa, nyewe wenyewe mtaanza. Ulifanya ngoma kubwa sana, ilivunja rekodi zote, ulipiga hela sana. Kumbe maskini Mungu sina chochote. Msaada nitaomba tu.
Sawa. Na kuna kitu kimoja interview nafikiri ilikuwa ni ya simu, ulisema kwamba mpaka time unaingia location kulikuwa na nguo ambazo ulikuwa umeandaliwa wewe.
Nimevaa nguo ya mcheza show. Yaani amini ule ukubwa wote wa ile kazi. Mimi sikufanyiwa maandalizi yoyote. Sasa fedha natoa wapi?
Kwa maana Harmonize hana pesa.
Umeniuliza swali ndio nakujibu. Mimi nilivaa nguo ya mcheza show anaitwa Zungu. Yuko mle dansa mweupe. Kauliza wale wacheza show, suruali yake nyeupe ndio nimevaa mimi. Yeye kajiandaa, kaisha jishonesha zile nguo zake zote nini za draft draft, nyuma background amedesign kabisa draft draft. Mimi naenda pale, nimeenda pale na familia yangu. Uweze amini. Muulize Flora atakwambia. Nilikuwa na watoto wangu siku hiyo. Siku ya video niko na watoto wangu. Nafika za jamani nguo, anambia swala nguo bana wewe utajijua mwenyewe. Wimbo mkubwa.
Awilo kapewa fedha, ameenda sasa amejiandaa. Mimi hakuna kitu. Asa, usiwe mkweli. Nikavaa suruali ile, uzuri tu na t-shirt nyeupe. Ndio nikakaa pale kwenye attitude. Lakini angalia wao walikuwa wamepiga makoti, wamefanya nini, wamejiandaa. Mimi hakuna kitu. Lengo lote ni kwamba tusifanye maandalizi ya Hbaba. Sasa kama haufanyi maandalizi ya Hbaba, una maana gani? Ukubwa upo hivyo, ukubwa kuwa mkubwa pia wape na wenzio wawe wakubwa. Sasa mimi nikivaa vizuri na wewe ndio sifa kubwa. Kwa hiyo mimi kile sikukipenda. Na uzuri siongei kwa kujificha sababu ile dansa yupo, nilivaa suruali yake na nimemvua, yani hata kucheza pale huwezi amini maskini na Mungu. Kwa sababu ile suruali aliyovaa yeye ndio uniform pale. Mimi ndo nikamvua. Sasa niambie, ni haki au ni sawa? Haya, wimbo tena unatoka unafanya vizuri, usinipe chochote kweli? Lile uno lote lile. Yaani najituma pale, baba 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 baba. Tena bure. Ah jamani, tuweni na huruma jamani. Tuweni na huruma bana jamani.
Okay, Baba, umezungumzia kuhusiana na ya kutokulipwa kwenye ngoma yako ya Attitude, lakini pia ilikuwa ni kama tegemeo lako kwa familia yako na mahitaji ya watoto wako. Hii inaweza ikaingiliana na ile minong'ono ambayo ilikuwa inaendelea kwamba Hbaba alikuwa anategemea kila kitu kutoka kwa Harmonize, ukianza katika ishu ya ada ya watoto wake, lakini pia anapokaa anapokuja Dar, lakini pia kuhusiana na ishu ya maisha yake kiujumla anamtegemea Harmonize na ndio maana akamfanyia vile. Hii inaingiliana.
Yaani cha kwanza nimekwambia sijawahi kulipwa fedha yoyote. Sasa bado hujaelewa hapo kitu gani? Yaani sijawahi kulipwa fedha yoyote. Huyu ni kati ya waandishi wa habari ambaye alikuwa ananifuata, anajua mimi naishije. Ushaelewa? Mimi nilikuwa naishi kwa pesa yangu mwenyewe. Mimi nikija Dar na milioni 20 inaisha. Narudi tena Mwanza na biashara zangu kule za magari. Nauza tena gari nakuja tena. Napambana, kelele utazisikia chibaba baba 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 chibaba. Hapo na hela mfukoni zikisha narudi tena Mwanza. Kwa hiyo nakuja kumbalance ndugu yangu. Ushaelewa? Na lengo la ule wimbo Attitude ni yeye. Kakaangu, mimi na wewe kwa heshima tumekaa muda mrefu. Sasa ni zamu yako. Ogopa hiyo kauli. Sasa ni zamu yako na kutoa na wewe ufanye maisha yako. Alhamdulillah, jambo wa nikaambia sasa huu wimbo unaenda kuwa mkubwa. Hapa cha kufanya tumuongeze Awilo. Awilo chap kazama.
Awilo wewe ndio ulisuggest.
Sio nikuonyesha paka huku tunavyowasiliana mimi na Awilo. Kwanza mara ya kwanza kama tunakumbuka Harmonize aisha kumpost Awilo akasema Awilo atafanya kazi na Hbaba. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Baada ya hapo mimi nikamwambia sasa Awilo yupo. Awilo alikuwa ameshakuja. Awilo ana manager yake anaitwa Rio. Ni mshikaji wangu ambaye anaishi London. Aishakuja sasa hivi yupo pia. Tukaongea naye fresh fresh. Tumefanya kazi, tumemaliza fresh. Sasa mimi na yeye ndo tumebakia. Na yeye hakuamini kama ngoma itafanya vizuri. Mimi nikamwambia hii ni Afropop, itafanya vizuri. Ilivyovunja rekodi zote sasa. Mimi sina neno. Maskini ya Mungu, mimi ahadi nilizopewa zile, mimi nasubiri, nimekaa zangu kimya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,